Yes, mambo vipi? Karibu tena katika Kenya Digital News pamoja na Habari News Kenya. Niko katika maeneo ya Kitengela na bonga na wa Kenya tuweze kujua serikali inaendelea shughuli vipi na uchumi inawapeleka vipi. Mambo vipi mzee?
Mambo poa sana.
Naomba ujitambulishe, wewe ni nani?
Mimi ni Josephat Mutwiri kutoka nchini tu hii Kenya.
Okay. Sasa mzee, sasa hivi tunaona kwamba uchumi umeweza kupanda hapa nchini Kenya na nyinyi pia ni watu ambao walikuwa wamepiga kura. Wewe kama Mkenya unahisi vipi? Yaani unaona hii uchumi inakuaje? Rais Ruto anastahili kufanya nini?
Hii uchumi imekuwa mbaya zaidi, tena mbaya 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 zaidi, na alituahidi atatengeneza uchumi, na tangu sasa ni mataxis imefanya uchumi irudi chini kabisa. Kuna pesa, kuna nini, mabiashara hakuna faida. Sasa watu wanashindwa ni nini? Hii serikali ilituahidi ni it is giving empty promise. Empty promise. Empty promise zote. Hata ninge wananchi waungane wakose imani na yeye na hii serikali.
Hivi leo tuseme kana kwamba Wakenya wameamua kwamba wanataka kumtoa rais wa sasa, wewe ungekuwa kipaumbele?
Ningekuwa kipaumbele zaidi.
Ni kwa nini ungekuwa kipaumbele?
Sasa maisha imepanda, kila mtu analalamika shinda nini, sio biashara, sio kazi, ni mataxis ndio imetusukuma.
Lakini iliona kwamba watu wa makanisa waliungana pamoja wakasema kwamba serikali ya Ruto ni serikali nzuri. Kwa nini sasa hivi tuna watu wanageuka wanaanza kusema kwamba hii serikali ni mbaya? Huoni kama kwamba hii ndio ilikuwa serikali ya kusaidia wanyonge, na tukaona watu wakasema kwamba serikali ya Ruto ni serikali ambayo ilichaguliwa na Mungu?
Hawakusema ni nzuri. Walisema anavinyiria watu, hii mataxis yake inavinyiria watu na itabidi arekebishe. Arekebishe.
Raila Odinga amesema kwamba wiki hii anatoboa siri kuhusiana na wale makateza ambao katika sekta ya mafuta. Wewe kama Mkenya, je, ungetaka Raila Odinga aitishe maandamano tena kuwatetea Wakenya ama tu azidi tu kunyamaza ama azidi kutoboa siri ambazo ziko pale ndani ya serikali?
Hai, mimi ningetaka azidi na hiyo maandamano yake ili tuone kama hii Kenya itakuwa mzuri.
Na hii National Dialogue Committee ambayo imeweza kupewa jukumu la kuhakikisha kwamba wameweza kutatua shida ambazo zinakumba Wakenya, uko na imani nayo?
Hiyo siko na imani na yenyewe. Yaonekana walienda kule wanagongwa kama vile hao wengine waligongwa hao nini hawa nini wanaitwa nini hao wamesimamia nini masena amesimamia nini hii counties Governors walipiga kule wakagongwa, sasa watusikii.
Governors.
Walienda kule kututetea. Wanasema ni mzuri mzuri mzuri.
Swali langu la mwisho, kati ya Kalonzo Musyoka na William Ruto, tungeandaa uchaguzi leo, je, nani angeibuka mshindi? Na ni kwa nini ungempigia huyo ambaye ameweza kuibuka mshindi kama tungeandaa uchaguzi leo?
Najua baba anajulikana sana.
Huoni kama Kalonzo anaweza pigania urais leo?
Hata akipigania huwa anakona nini, unajua ni kigeugeu. Huwa anakuwa kigeugeu pande hii pande ile, akienda pale kuongeleshea watu anaambiwa nyamaza, shika hii.
Lakini kati ya Kalonzo na William Ruto ungepiga nani kura?
Ai, Kalonzo. Afadhali Kalonzo, afadhali huyo nini? Huyo ametoka kwa shinda.
Okay, maneno yako ya mwisho kwa Rais William Ruto ukiangalia hii kamera kuhusiana na masuala ya uchumi na jinsi ambavyo anaweza saidia Wakenya kuhakikisha kwamba bei ya yani gharama ya maisha imeweza kushughulikiwa nzuri.
Mimi ningependa kumwambia atimize vile alituahidi. Na watu wanateseka sana. Kama ni nini gharama ya maisha arudishe chini. Ili watu wanasafiri kwa njia moja, kwa upande moja.
Okay.
Sio iko matajiri, iko masikini nini. Kwa vile alipatiwa na kura la kila mtu.
Sawa sawa, asante sana kwa muda wako. Mimi ni Ojwang Odero, hapa ni Kenya Digital News.